Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Hii ni HMG, sayari ya mbali, ndege na safari za mwezini na kadhalika. Leo tutangazia ndani ya HMG kwa ufupi Friar Roger Bacon. Katika kazi zake aliacha sentensi ya maajabu iliyosomeka hivi: vyombo vya kurukia angani kama hivi vilikuwa ni vya zamani sana, na hata sasa katika zama zetu bado vinatengenezwa. Huyo ni Friar Roger Bacon akisema hivyo. Kauli kama hii kwenye maandishi ya karne ya 13 ni kitendawili kisicho na jibu. Kwanza, Bacon anathibitisha kwamba vyombo vinavyoruka angani ni jambo lililokuwepo katika zama ambazo zimetangulia, lakini pia kwenye zama zake si kitu kipya. Huenda kama tunavyoona kwenye zama zetu kwamba ni kitu kipya, lakini kwenye karne ya 13 hakikuwa kitu kipya, bali ni marudio tu. Hermes au Mercury alivaa ndala na kofia zenye mbawa ambazo zilimsafirisha kwa kasi ajabu juu ya ardhi na juu ya bahari. Lakini hadithi kuhusu Mercury zimerekodiwa kama ngano za kale. Lakini cha kushangaza zaidi ni kuhusiana na mtawala wa China aliyefahamika kwa jina la Shan kuanzia mnamo mwaka 2208 mpaka 2258 KK, ambaye si kwamba tu alitengeneza mashina ya kurukia, lakini pia alitengeneza parashuti. Mfalme Cheng Tang mnamo mwaka 1766 KK alimwamuru King Kung Shi kumtengenezea chombo kinachoruka angani. Injinia huyo akamaliza mchoro na kutengeneza chombo hicho na kukifanyia majaribio na kusafiri nacho mpaka kwenye eneo la Honan. Mshairi wa Kichina Qu Yuan wa karne ya 3 KK aliandika juu ya chombo chake cha angani ambacho kiliruka sana juu ya jangwa la Gobi kuelekea kwenye vilele vya barafu vya mlima Kunlun. Akaeleza namna gani chombo chake kilivyokuwa hakiwezi kuathiriwa na upepo na vumbi la jangwa la Gobi na namna alivyotumia chombo hicho kufanya area survey. Mwanzoni mwa karne ya 4, Kong Hang aliandika kuhusiana na helikopta iliyopo China. Somo kuhusiana na usafiri angani lilikuwepo tangu mwanzoni mwa karne ama mwa historia, kama tunavyoweza kuona neno la Sanskriti vidya lenye maana ya kutengeneza na kuendesha vyombo vya angani. Mawazo ya msingi juu ya usafiri wa anga yapo kwenye karne za zama ambazo mjomba Darwin anasema binadamu anaishi mapangoni na anawasha moto kwa kutumia vijiti vya miti. Kitabu cha kale mno duniani kutoka nchini India kinachokwenda kwa jina la Mahabharata kinachozungumzia kuhusu chombo kinachoruka angani kilichotengenezwa kwa mbawa za chuma, si ndege hiyo. Chombo hicho kilichotengenezwa kwa mbawa za chuma ambacho ni ndege, ambacho kilijulikana kama Vimana, inatajwa kuwa ni chombo ambacho kina sehemu mbili, juu na chini, kwa ajili ya abiria. Madirisha, muundo wa dome na mapango yanayozunguka zinaruka kwa kasi ya upepo na kutoa sauti murwa. Kwa mujibu wa kitabu hicho, sisi HMG tukagundua kwamba wanazungumzia ndege zetu za kisasa. Rubani lazima apitie mafunzo maalum ndio akabidhiwe Vimana. Ndege hizo zilifanya maajabu pia ambao tunayaona yakifanywa na helikopta zetu za leo, kama vile kusimama angani bila kwenda mbele wala kurudi nyuma. Kiufupi ziliganda angani. Vimana ziliruka juu sana mpaka kuyapita mawingu na bahari, kuonekana kama kabwawa kadogo. Rubani aliweza kuona pwani za bahari na mito inayotiririka kuelekea baharini. Vimana ziliwekwa kwenye Vimana Griha, zilitumika kwa ajili ya vita, safari na michezo. We are not, we are doing the something with flight today. Lakini ni kweli taarifa na maelezo ama maelekezo ya haya kutoka kwenye karne za zama zilizoitwa za kiza kwamba zinaweza kuwa ndoto za mchana ama za mwandishi au ngano za kale zilizosahaulika, au kweli zilikuwepo ndege kama jeti, helikopta na bombadia za zama hizo. Kunayo aina mbili za vitabu vya kale vya Sanskrit huko India. Aina moja imeegemea kwenye mambo ya kiroho, kidini na maajabu. Hii inafahamika kama Daiva. Na aina ya pili ni ile inayohusiana na taarifa za kisayansi, inafahamika kama Manusa. Kwenye Manusa kuna sura Samala Sutrazara inayofahamika au inahusiana na mambo ya kisayansi. Kijitabu hicho ndani ya Manusa kinaelezea namna 230 za kutengeneza chombo kinachoruka angani, namna ya kukiendesha kwenye maelfu ya kilomita, namna ya kutoa kwa njia ya kawaida, kwa lazima na kwa kulazimishwa, lakini pia uwezekano wa chombo hicho kugongana na ndege wa kawaida huko angani.
Kama taarifa hii ni ngano ya kufikirika ya kale, basi hii itakuwa ni moja ya ngano bora kuwahi kuandikwa kuhusiana na elimu ya anga kutoka kwenye zama zilizosahaulika ama zama za kiza ambazo mjomba Darwin anatuambia watu waliishi kwenye mapango. Vita vya angani kama tunavyovifanya kwenye zama zetu si kitu kipya kwenye zama za historia ambazo zimesahaulika, zama ambazo hazina kumbukumbu yeyote ya binadamu zaidi ya mnyama aliyejulikana na anayejaribu kuyamudu mazingira yake. Kwenye zama hizo vita vya angani, vita vya nyuklia vilipiganwa pia. Vilipiganwa na binadamu yupi? Binadamu wa Darwin au mwingine? Kwenye kitabu hicho cha Manusa, silaha za maangamizi ikiwemo nyuklia vimerekodiwa pia. Hiroshima haikuwa sehemu ya kwanza kupigwa na bomu la nyuklia na wala Marekani sio taifa la kwanza kutumia bomu la nyuklia. Nyaraka kutoka kwenye piramidi zinaelezea kuwa moja ya kazi za piramidi ni njia ya kuelekea kwenye uwanda mwingine. Teknolojia hii sijui kama tumeshaigundua au bado tunaijaribu kwa siri kisha baadaye tuite uvumbuzi. Egypt, mungu Isis siku zote amekuwa akichorwa ni mungu mwenye mabawa anayeruka angani au anasafiri kwenye chombo maalum kinachorukwa angani. Zana ya binadamu kuruka angani si mpya, ni ya zamani kama walivyo ndege warukao angani ambao wamekuwa wakimshawishi binadamu kufanya hivyo. Mwanzoni kabisa mwa karne hizo, binadamu na hamu ya kuruka angani havikutofautishwa kama akili na wazo. Binadamu aliwaza na alitengeneza ndege katika zama hizo zilizosahaulika. Kutoka kwa binadamu wa kwanza aliyekuwa na wazo la kupaa mpaka zama za mwanafunzi Maistel School Leonardo, wazo linaonekana kuwa ni moja. Michoro, zana, mwelekeo na malengo ni mageni katika zama zao, lakini sawia katika zama tofauti na maeneo tofauti, kama vile mwandishi wa hayo mawazo alikuwa ni mmoja. Wachache wanajua juu ya elimu ya kuruka angani na kutengeneza vifaa hivyo, lakini wanajua pia kuwa elimu, vifaa na zana zake zilikuwepo si tu kwenye zama zao, lakini hata zama zilizopita. Na wengine wote tupo kizani, tunadhani ni uvumbuzi katika zama zetu. Hamu ya binadamu wa zama zilizosahaulika haikuwa kusafiri angani tu, bali kusafiri mpaka kwenye sayari na nyota za mbali. Hamu ambao binadamu wa leo bado anayo pia au ameirisi kutoka kwa mababu zake, lakini binadamu wa leo akijinadi kuwa yeye ndiye wa kwanza kupeleka chombo angani kwenye Mars ama kumpeleka binadamu mwezini. Kama kweli alienda mwezini, lakini ukweli binadamu wa leo sio wa kwanza kupeleka chombo angani na kwenye sayari zingine. Na huenda akawa anatumia maarifa kale mno kutafuta njia kufika kwenye sayari ya Mars kwa asili, lakini ili aweze kuwadanganya wenzake kwamba yeye ndiye mvumbuzi, lakini vyote vilikuwepo. Wahindi waliishi Marekani kwa milenia nyingi, lakini walikuambia ni Columbus ndiye aliyekuja kugundua bara hilo. Wachaga wameishi chini ya mlima Kilimanjaro kwa muda mrefu kadiri tutakavyoweza kukumbuka, lakini ni mzungu ndiye aliyekuja kugundua mlima huo kweli. Kama wanaweza kudanganya kwenye lililo mbele ya uso wako, vipi usiyoyafahamu? Babiloni kuna hadithi iliyorekodiwa miaka 4700 iliyopita, hadithi ya Etana inayohusiana na kusafiri angani. Nitakupeleka kwenye kiti cha enzi cha Anu, anasema Tai. Wakasafiri kwa muda wa lisali moja, kisha Tai akasema, tizama chini, dunia imekuwaje? Etana akatazama chini, akaona dunia imekuwa kama kabonde na bahari kama kisima. Kisha wakasafiri tena kwa lisaa lingine limoja. Kwa mara nyingine tena Etana akatizama chini na dunia ilikuwa kama jabali na bahari kama chungu. Baada ya lisaa jingine moja, dunia ilikuwa kama tembe ya mchanga na bahari haionekani tena. Anu kwenye ngano za kale ni mmoja wa wageni waliokuja kutoka sayari ya mbali kumtengeneza binadamu. Zaidi pitia makala zilizopita ndani ya HMG nikihusisha vizazi vya Anu na watoto zake Anunnaki, akina Enki, Enlil na kadhalika. Hadithi ya Etana kutoka Babiloni ni ngano au ni kweli Etana alisafiri juu ya mgongo wa tai? Haijalishi sana zaidi ya kuthibitisha kuwa dhana ya kusafiri angani kwa binadamu ni ya kale mno. Lakini maelezo ya namna ambavyo dunia na bahari zilivyokuwa zikibadilika kila baada ya umbali fulani inatilia mashaka kuita hadithi hii kuwa ni ngano. Sababu ndicho hasa tunachokiona leo karne ya 21 tunapokuwa safarini angani. Kama hawakusafiri angani, ni vipi waliona tunachokiona leo? Hapa mahala hakuna hewa, utulivu na ukimya wake haupimiki, na kweusi kama weusi wa usiku mkuu. Maelezo ya namna hii utayapata kwenye hadithi ya wananga wetu wa leo, lakini huo ni mstari kutoka kwenye kitabu cha kale cha watu wa Egypt kinachokwenda kwa jina la Book of the Dead cha zaidi ya miaka 3500 iliyopita.
Maandishi ya kimila ya kihistoria ya watu kutoka China yamemtaja mtu aliyeitwa Ho Ying au Chin Chiang Tzu Yung, injinia mfalme wa Yao ambaye alikuwa mpenzi wa mambo ya angani. Mwaka 2309 KK aliamua kwenda kwenye mwezi kwa kutumia ndege ya chuma. Ndege huyu wa chuma pia alikuwa anajua ni muda gani jua linazama na kuchomoza. Kwa kufikiria tu, ndege huyu wa chuma sio kile tunachoita space. Hu Ying alisafiri kwenda angani na kufika mahala ambapo jua lilikuwa halizunguki wala halisafiri. Kauli hiyo ni maalumu sana kwenye elimu ya anga, kwani huwezi kuona ama kuhisi ama kuzani jua halisafiri mpaka ukiwa angani. Injinia huyu alisafiri na mke wake Chango kwenye safari hiyo ya kwenda mwezini. Chango anasema mwezi ni kama tufe lenye kung'aa, linang'aa kama kioo kikubwa na kisha ni la baridi sana. Mwanga wa mwezi unatokana na jua, anasema Chango. Ujumbe wa mwanamke huyu wa Kichina kwenye safari hii ya mwezini ndiyo inaoshangaza kwenye hadithi hii iliyorekodiwa miaka 4300 iliyopita. Taarifa za Chango kutoka maelfu hayo ya miaka iliyopita ndiyo taarifa ambazo leo kwenye karne ya 21 tunazisimamia na kuhusiana na mazingira ya mwezi, kwamba ardhi au udongo wa mwezi ni kama kioo au kuna baridi mno kushinda vilele vya barafu vya Himalaya ama mlima Kilimanjaro. Je, sisi ni wa kwanza kwenda mwezini? Nani kasema? Taarifa zaidi ya miaka 4000 iliyopita zinatuambia kile ambacho tumekivumbua kwenye karne ya 21. Ni vipi miaka hiyo tunayoita ni agiza kurekodiwa taarifa zinazothibitishwa ukweli wake na zama zetu zinazoitwa za teknolojia? Hii ni HMG katika masomo ama mada zilizokosa majibu. Back to Africa Movement, harakati zinaendelea na sign out mzee mzima.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.